Now here's a story that may give some of you goosebumps. Also, those of you who are eating right now, this is your cue to stop eating. Because what our next report shows you is bloody, quite literally. Imagine wearing a shoe made of human blood. Well, you can buy one such pair for more than $1,000. Who made these outrageous shoes? And where can you buy them? Who is buying them? Our next report has all the details. This shoe has got people's blood boiling. Its soles have human blood. It has the name of the devil. The company behind it is called Mischief. But the sneakers look
Bwana Yesu asifiwe. Labda tuanzie hapa. Kiatu hiki kimezinduliwa tarehe 29 mwezi Machi 2021. Na lakini pia kiatu hiki, kati ya material ambayo yametengenezea kiatu hicho, mojawapo ni matonye ya damu. Na tunaposema tonye la damu, hapa ni damu ya wanadamu. Kwa hiyo hiyo unayoiona hapo katika soli ya kiatu ni damu ya wanadamu. Na damu hizi za wanadamu zilitoka kati ya wafanyakazi 6 wanaofanya kazi katika kampuni ya MSCHF. MSCHF. Hii kampuni ni kampuni ambayo inashirikiana na Illuminati. Moja ya viongozi kati ya kampuni hiyo aliyeulizwa na waandishi wa habari katika mahojiano, ambaye jina lake anaitwa Daniel Greenberg, aliliambia gazeti kuhusu matonye hayo ya damu za wanadamu katika kiatu hiko kama inavyoonekana, na nukuu, "Sisi si wataalamu wa matibabu, tulijifanya wenyewe. Lo, sadaka hiyo ililipa kwa shilingi dola 1,018. Vitu tayari vimeuzwa." Mwisho wa kunukuu. Na kiatu hiki hapo mwanzo kiliitwa kwa jina la Jesus Shoes. Jesus Shoes. Na ukiangalia vizuri katika kiatu hicho unakuja kugundua kuna mstari wa Biblia ambao umewekwa hapo. Umenukuliwa mstari kutoka katika Biblia, kitabu cha Luka 10:18, ambapo mstari huo unasema hivi: nilimuona shetani akianguka kama umeme. So ndugu zangu wa Kristo, ndugu zangu watu wa Mungu, ni lazima tuweze kuwa makini sana katika kizazi hiki. Mpinga Kristo amejiinua tayari, amesimama tayari, na tayari ameanza kuliteka kanisa kama ifuatavyo. Na ameanza kutumia vitu ambavyo kwa kawaida tunavipenda, watu wa Mungu. Kwa nini ametumia kiatu? Kwa wale wanaofuatilia Biblia, miguu tafsiri yake ni mamlaka. Kwa hiyo Wakristo ama kanisa linapokuwa na viatu hivi, ama Wakristo wanapovaa viatu hivi, maana yake mamlaka ya kanisa inashikwa, mamlaka ya Wakristo inashikwa, inatekwa, inamilikiwa na shetani. Baadaye kidogo nitatafsiri kidogo kuhusiana na nembo zilizoko hapa pamoja na hiyo rangi nyekundu unayoiona hapo na baadhi ya vitu vinavyoonekana katika kiatu hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sasa hivi naomba tuishie hapa. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau kulike, kushare, comment, lakini pia unafahamu nini kuhusu hiki ama maoni yako ni nini juu ya kiatu hiki ama juu ya matukio haya ambayo yanatokea katika majira haya ya siku za mwisho. Mungu akubariki, usisahau kutabasamu. Ni mimi wako mwalimu na mwinjilisti Lazarus Ismail. God bless you.